Miezi ya mwaka wa 2025 ndio inasonga. Januari, Februari, March, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba na Oktoba ndiyo mwanamwali uwanjani, kura mezani, wapiga kura barazani, kumchagua diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapashikuna wanaweza kusema, oh, mwana kwetu, mbona usemi juu ya kura za rais wa Zanzibar? Mapashikuna wana mambo. Na tena katika hili nimekumbuka pia ndugu yangu Shamsi Vuai Nahodha, daktari na waziri kiongozi mstaafu wa serikali ya Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Sheikh Shamsi Vuai Nahodha, ukiyasikiliza makala haya, naomba nitumie ujumbe tuongee kitu. Katika hili la Zanzibar sitaki kuwagilibu. Hili nalisema ukweli kabisa, ni sawa kabisa. Kubwa, mimi sipigi kura za rais wa Zanzibar. Mie wa Mbagala, mie wa Ketaketa, Ikangao, Mahenge, Uranga. Mie napiga kura za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Shamsi Vuai Nahodha ndugu yangu huyu, na pengine nimeoa dada zake wa Kijitoupele pale Zanzibar. Dr. Nahodha, popote ulipo tuwasiliane kaka. Natamani nije kula Idi el-Fitri ya mwaka huu Kijitoupele.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mwanakwetu siku ya leo anatamalaki juu ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hataki kutamauka huku akitambua kuwa Oktoba si mbali, na ana imani kuwa Watanzania watapiga kura kwa amani na utulivu. Lakini mashaka ya mwanakwetu ni kwa wanasiasa wenyewe wa Tanzania, na hilo ni shida la duniani kote. Wanasiasa ni vigeugeu kama kinyonga, lakini sio Dr. Shamsi Vuai Nahodha, eh? Hao ni wanasiasa wengine. Mtu anafanya siasa anadhani lazima ashinde yeye tu. Hilo sio sahihi. Tambua kila anayegombea anayo nafasi ya kushinda, na kama hilo halipo, basi hakuna haja kutumia fedha za kuchapa karatasi na kusimamia uchaguzi. Unapoingia uchaguzini, jiandae kwa mawili, kushinda au kushindwa.
Oh, tabia zake ni adimu, wengine kuzitambua, avipendavyo vitamu, yoyote hatovijua. Kwani mimi najihimu na nimeshavigundua. Kwani mimi najihimu na nimeshavigundua, nampa mambo silazi damu, na yeye anielewa. Nampa mambo silazi damu, na yeye anielewa. Kachezwa na wataalamu na kesha bila kujua, kachezwa ye na wataalamu na Naye. Wache waseme sina budi nawe, si hofu lawama sababu ya wewe mpenzi. Wache waseme sina budi nawe, si hofu lawama sababu ya wewe. Oh, siachani naye, oh, natamba naye mtoto. Nimekukubali nia yangu moja, sitaki wa pili, kwako sina hoja. Nimekukubali nia yangu moja kwako, sitaki wa pili, kwako sina hoja. Oh, natamba naye king'asi, oh, nifagilieni mie naye, oh, siachani naye, oh, naringa naye, oh, natamba naye king'asi, oh, nifagilieni mie naye. Bado nakupenda, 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 bado nakupenda. Afagilia, oh fagilia, we fagilia, penzi lifagilieni, nami nifagilieni, we fagilia, fagilia, oh fagilia, toto mfagilie.
MwAnA kWeTu akiwa analisogelea sanduku la kura anapata mashaka ya pili juu ya ugombea mwenza, akiona kuwa swala la mgombea mwenza linampiga daflao na linaweza hata kuwapiga daflao wapiga kura wengi, na wanaweza kumwadhibu mgombea kwa mashaka ya mgombea mwenzake tu yule mwenza. Pia wanaweza kumwamini mgombea kwa umahiri wa mgombea mmoja katika wenza hao. Hilo MwAnA kWeTu anaona si haki, Kila mmoja apate kura kwa jasho lake na kila mmoja anyimwe kura kwa makosa yake. Kwa kulieleza vizuri hili, Mwanakwetu anakuomba msikilizaji wake akueleze kisa hiki. Mwaka 2005 nilipokuwa chuo kikuu cha Tumaini Iringa, tulipiga kura za rais na makamu wa rais wa serikali ya wanachuo, huku kila mgombea akiomba kura kwa nafasi hiyo, akichukua fomu mwenyewe, akiomba kura mwenyewe na kupigiwa kura, na kila mmoja kushinda kwa nafasi yake. Katika nafasi mbili, yaani rais na makamu wake, wagombea watatu watatu, na kila nafasi aliyeshinda kati ya hao watatu mmoja wagombea wa makamu ndiye alikuwa makamu, na aliyeshinda kwa nafasi kati ya wale watatu ya nafasi ya rais ndiye alikuwa rais wa serikali ya wanachuo. Nakumbuka nafasi ya rais ilikuwa na wagombea Young Xavier Msuya, Mjengi Lissu na Amani Mbota. Huyu wakati huo alikuwa captain wa jeshi la wananchi Tanzania. Sasa najua atakuwa na cheo kikubwa zaidi. Mshindi akiwa Amani Mbota ambaye nimekwambia wakati huo alikuwa captain, na najua sasa hivi atakuwa na cheo kikubwa zaidi. Na ndugu yangu Mbota, ukipata ukisikiliza makala haya, naomba niambie sasa una cheo gani, maana ili tuweze kukutaja kwa cheo chako, tusije kuwa tunakuvunjia heshima kwa cheo chako cha zamani. Huyu ndugu yetu Amani Mbota akawa rais wa serikali ya wanachuo wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa mwaka 2005 2006. Makamu wake alikuwa ni Iman Kaduma katika kundi lile la wagombea wa makamu rais. Huyu Mjengi Lissu alisomea sheria na ni mdogo wake kabisa Tundu Antipas Lissu. Na huku huyu Imani Kaduma, huyu ni Imani Ibrahim Kaduma, ni mtoto wa marehemu Profesa Ibrahim Kaduma, yule mzee ambaye mara zote namuita mzee wa ahadi za mwanatano. Hivyo basi hapa Tanzania kila chama kinaweza kitoe mgombea wa urais na makamu wa rais. Kila chama kikaombe tofauti kura hizo kwa nafasi hizo, huku waamuzi wa hilo wawe wapiga kura wenyewe na kuwapa nafasi ya wapiga kura kumchagua rais wamtakaye na makamu rais wamtakaye. Mambo ya wenza na mbeliko yaondoke na yamepitwa na wakati. Inawezekana makamu wa rais akawa chama A na rais kutoka chama B, na mara baada ya kushinda ilani ya vyama vilivyoshinda zinaunganishwa na watu wa serikalini kisha kwenda kutekeleza. Kama chama kimoja kinaaminiwa kwa nafasi zote mbili, basi hilo tulione katika sanduku la kura. Hili litaipa nguvu zaidi nafasi ya makamu wa rais na pia itaipa nguvu ya mamlaka ya kiserikali kila mmoja hapo kuwa makini na kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake katika rasilimali za umma na mienendo ya viongozi hao wakiwa katika serikali. Isitoshe, hata hizi habari za kufukuzana kama kule Kenya hazitokuwapo. Dhana ya mgombea mwenza kupendekezwa na mgombea urais chamani inaleta dhana ya unyonge kitendaji na kimamlaka. Mwanakwetu hataki makamu wa rais awe mnyonge kama vile anamfanyia kazi mtu, hilo linakuwa sio sahihi.
Mirashi mtoto Mzee Tulika.
Anatayarisha makala haya huku akimuuliza nduguye Dr. Shamsi Vuai Nahodha, Shehe upo wapi? Kumbuka anataka kuja Zanzibar uje kula Idi ya Fitri.
Nakwambia ujipange. Upo upo tu, upo upo tu, upo upo tu, upo upo tu. Sema mti pesa darajani, koma koma. Siku zote ngamia ukimweka nje huwa maonyesho, lakini ukimweka ndani vichekesho. Muniri mtoto wa Kinyamwezi Mwanza. Wenye choyo wajinyonge. We Musa Musa Mupango we, hawakukamati. Mjombali Kunaris Mwanza, nisalimie ndugu zangu Kunaris, udugu wetu wa damu. Asante Sabiti Abdul, wana kuogopa.
MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Kama vyuo vikuu hili linatumika miaka mingi, shida ipo wapi kwa sasa? Litumike katika chaguzi zetu za kila baada ya miaka 5. Itasaidia sana kama makamu wa rais anatokea chama kingine, anajifunza mambo namna serikali inavyofanya kazi, na hata wananchi wakichagua chama kilichokuwa makamu wa rais kushika nafasi, hakuna uoga wote. Yanakuwa sio kama vile watu kama wamefanya mapinduzi, inakuwa jambo la kawaida, wananchi wanaendelea na kazi zao kama kawaida, maana jamaa wako serikalini na wanatambua mambo yanavyofanyika. Si wananchi wanaamua tu wanampa mpinzani. Kwa hiyo kidogo inaweza kuwapa watu mashaka kuamua kupigia kura vyama hivyo. Tunapopiga kura na kwa kukifanya hivyo, tutakuwa na masanduku manne ya kupiga kura: lile la rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lile la makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lile la mbunge na lile la diwani. Hapo MwanaKwetu anahusudu kupiga kura nne. Kumbuka wale wa Zanzibar nduguze Dr. Shamsi Vuai Nahodha, mwa pole kidogo. Haya ni mambo ya MwanaKwetu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiti kile cha rais na kile kiti cha makamu wa rais. Kwa hakika Idi al-Fitri ya mwaka huu na kwenda kula kule Kijitoupele Zanzibar kwa ndugu yangu Shamsi Vuai Nahodha. MwanaKwetu upo? Je, makala hayo niyahitaji kupiga kura nne? Mgombea mwenza umepitwa na wakati, au Idi al-Fitri hii na kwenda kula Zanzibar? MwanaKwetu anachagua kuwa Idi al-Fitri hii na kwenda kuila kule Kijitoupele Zanzibar. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Oyaki pamba te, kamata ma.
Ye Mombasa,
Tokozonga pamba te, tokoma ma.
Mombasa toujours toujours mer.
Oyaki pamba te, kamata ma.
Ye Kilola,
Tokozonga pamba te, tokoma ma.
Non, Dilumona Santos.
Oyaki pamba te, kamata ma.
Ye Mombasa,
Tokozonga pamba te, tokoma ma.
ye Mangenja trompette.
Oyaki pamba te, tokoma ma.